Karibu katika safu ya Nijuze Nikujuze Tujuzane Zaidi. Langu jina naitwa Ahmed Mnette na hii ni POA TV. Karibu katika safu na mfululizo mzuri wa makala ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, na leo tunaenda kuangazia sehemu ya 7.
Rise like fire into a new world. Dare to dream.
Vivutio vizuri vinavyopatikana ndani ya kreta ya Ngorongoro ni pamoja na ndege. Katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuna ndege aina nyingi. Aina ya ndege hutofautiana na msimu wa mwaka. Hali hiyo inatokana na kuwepo kwa ndege wanaohama na ndege wakazi ambao hawahami kwenda sehemu yoyote. Ndege wakazi wasiohama ni pamoja na mbuni pamoja na bata. Wakati wa msimu wa mvua, kreta hutembelewa na ndege kutoka Ulaya kama korongo na mbayuwayu. Pia wapo ndege wanaohama lakini hawaendi mbali. Mfano wa ndege hao ni pamoja na heroe pamoja na bata. Ndege aina ya heroe hupata chakula kwenye ziwa Makati lililopo kwenye kreta ya Empakai na baadaye husafiri hadi ziwa Natroni kwa ajili ya kutaga mayai, kutamia pamoja na kuangua vifaranga. Heroe huingia na kutoka nje ya kreta ya Ngorongoro nyakati za usiku tu. Mbuni jike wana rangi ya kijivu na dume wana rangi nyeusi. Rangi za mbuni zinasaidia sana katika kazi ya kuatamia mayai ambayo hufanywa kwa zamu. Majike huatamia wakati wa mchana na madume hutamia wakati wa usiku ili wasigunduliwe na adui. Na huo ndio mwisho wa safu ya Nijuze Nikujuze Tujuzane. Nikusihi tu usikose kufuatilia mfululizo huu wa makala nzuri kabisa ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro katika sehemu ya 8. Langu jina naitwa Ahmed Mnette, nasema asante.